Bwana Prince Mpumelelo Dube mchungaji, kwamba imani ya wananchi ama timu ya Yanga kumvumilia Prince Dube imewalipa, na leo kwenye mchezo mgumu dhidi ya FAR Rabat anakuja kuwaonyesha namna gani imani yao walikuwa wameweka kwake imewalipa, na anapiga magoti anamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufunga goli pekee na la ushindi.
Na leo atalala usingizi mkali sana. Unajua shida inakujeje? Katika mchezaji anayependwa Yanga Afrika, Dube anapendwa sana. Kuanzia viongozi mpaka washabiki. Wanampenda sana kwa sababu yule kijana, kwa maelezo niliyopata kwamba ni kijana ambaye yuko safi, hana dharau, ni mtu ambaye anapendana na watu, yeye msikivu. Kwa hiyo wanamuonea huruma kwa nini afungi.
Moyo wake safi.
Wanamuonea huruma kwa nini afungi.
Yani Dube tunasema kuna wale binadamu wanaitwa innocent, yani hawanaga hatia.
Yani yule hata akitoka kwenye mazoezi mnaweza kupiga naye story, bahati nzuri siku hizi anazungumza na Kiswahili, piga naye story, hana shida. Kwa hiyo ni mnyenyekevu.
Hana maneno maneno.
Kwa sababu ni mnyenyekevu, washabiki wanaumia kwa unyenyekevu wake mpaka viongozi. Kwa hiyo wasipofunga wao ndo wanapata pressure. Ndio maana unakuta mechi nyingi wanamuimba ili ndani awape nini? Awape matokeo. Kabla hapo hajafunga muita Dube, Dube, yani kumpa moyo. Na alipofunga ndio maana unakuta benchi lote ulimuona yule aliyemtoa assist alienda kumkumbatia mpaka rais wa Yanga.
Nani Mudathir.
Unajua ni nini? Ni mtu ambaye anaishi na wenzake, na anaishi hata kwenye kambi anaishi nao vizuri sana. Ni mtu mnyenyekevu. Mnyenyekevu ndio matunda yake ndio yale. Watu wanakuvumilia kwenye shida na kwenye raha wanakupa nini? Wanakupa support. Kwa hiyo leo wana Yanga wamefurahi, wachezaji wamefurahi, washabiki wamefurahi, viongozi wamefurahi, Dube kufanya nini? Kufunga goli. Yaani leo kama wamefungua ukurasa mpya. Kwa hiyo wamemvumilia, na siku zote ni jambo zuri. Mtu akikosea sio mnamwadhibu. Akikosea mpeni nafasi, mpeni nafasi. Yule sasa Dube amekuwa kama mbongo. Kwa hiyo wanamchukulia kama mbongo mwenzao. Ndio maana ukuta wanampa nafasi, wanampa nafasi, wanampa nafasi.
Ushindi wa goli 1-0 una maana gani kwa Yanga? Kikosi kilivyo, timu ilivyo, umeitazama kwa dakika zote 90.
Leo ni level ya klabu bingwa. Mpira uliochezwa ni level ya klabu bingwa. Yanga leo wamebadilika. Wamecheza mpira mzuri sana. Na ukiangalia hata huyu kocha anaonekana kuna kitu kakiingiza kipya.
Kocha Pedro Gonçalves.
Kuna kitu kipya kakiingiza tofauti na hapo awali.
Kwa hiyo Yanga imebadilika kutoka kwa namna ambavyo pre-season alianza kocha aliyeondoka, tunamzungumzia Romain Folz, mpaka kocha huyu Pedro Goncalves kwa mwezi huu mmoja alionao tayari kuna kitu amekiingiza ndani ya timu ya Yanga.
Timu imebadilika na inaonekana sasa hivi inacheza kitimu. Unaona kabisa sasa ina process mpira, umeona watu wanakaa kwenye njia, mipira inaenda. Ni mtu ambaye mwalimu anaonekana na kitu kipya ameonyesha. Na ukiangalia muda leo kaa na kitu hicho kionyesha leo kwenye klabu bingwa, ameonyesha kitu kikubwa ambacho hata mimi sikutarajia kitaonekana leo. Leo kuwazuia FAR Rabat ambao wamecheza mechi 12, wameshinda 8, alafu 4 wametoa sare, ilikuwa si kitu chepesi.
Timu ina safu nzuri na bora ya ulinzi.
Kwa hiyo Yanga wanastahili pongezi kwa kitu ambacho wamekifanya siku hii ya leo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kocha huyu akiendelea atafanya mambo makubwa zaidi kwa jinsi nilivyo mpira nilivyouona leo. Leo nimeamua kuzungumzia mpira tu hapa. Hapa sija kwa shabiki ni
Mtazamo wako kwani ulikuwa ni upi kabla ya mechi ya Yanga na FAR Rabat?
sikutegemea kwamba anaweza katupa kitu kama hicho tukiona leo. Yanga unajua wachezaji hamna Kucheza level Yanga, lakini mwalimu kaanza ku maintain. Wamecheza kama wachezaji.
Yanga wachezaji
Wachezaji hamna. Yaani lakini wameweza ku maintain kama timu ina, na hii si kocha angekuwa kipindi kile Aucho yupo, Aziz Ki yupo. Umeelewa? Chama yupo. Yanga ingekuwa ya moto sababu unakuta Pacome anakosa msaada. Umeelewa? Kwa sababu huyu namba 6 aliyeingia kipindi cha pili mwenye rasta haitegemea msaada.
anaitwa Musa Barakoni
Hana msaada wote.
kwenye timu, mchezaji aliyesajiliwa kwa gharama kubwa na usajili wake ukawa ni gumzo East African
Kwenye timu hata yule hana msaada ndani ya timu. Sio huyo tu, hata ukimwangalia yule mwingine mwenye rasta yule mwingine amekomaa hivi, wanamuita nani? Naye hana msaada ndani ya timu. Mpaka Edmundo anaonekana ana msaada kuliko wao.
Edmund John.
Anaonekana ana msaada kuliko wale waliosajiliwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo kwa jumla mwalimu amekuta kipindi ambacho wachezaji hakuna Yanga. Lakini angekuta kipindi ambacho kuna wachezaji, nahisi mwalimu angeenjoy zaidi.
Usajili wa Yanga kwa msimu huu ama usajili kwenye dirisha kubwa lililopita, mchezaji pekee ambaye niliona amesifiwa kwa asilimia kubwa kwamba angalau kuna kitu amekionyesha ndani ya timu ya Yanga toka alivyoingia ni Mohamed Doumbia, lakini hajapewa nafasi.
Sawa, anaonekana uwezo wake mdogo. Ukishaona uanze ujue uwezo wako ni mdogo. Kama uanze unaonekana una shida, uanze una tatizo. Na mbaya zaidi ni kwamba inakuja kuonekana kwamba huyu striker mpya yule msajili Yanga Afrika
Andy Bobo Boyeli Tembo
hana msaada ndani ya yaani mpaka Dube inabidi tena na Mzize angekuwa mzima yule asingecheza kabisa. Kwa hiyo asingecheza kabisa.
Boyeli.
Kwa hiyo kuna shida kubwa ndani ya Yanga Afrika kwa kupitia aina ya Wachezaji ambao wamesajiliwa uwezo wao ni mdogo. Timu ni kubwa afu uwezo wao ni mdogo. Sio kwamba hawana uwezo, uwezo wao ni mkubwa, lakini kwa aina ya Yanga na matokeo ya Yanga na waliopita, Yanga anakabwa na kivuli chake yeye mwenyewe alichokitengeneza. Kwamba Yanga anaangalia miaka miwili iliyopita, je, ndio hii? Hapana. Sio mbovu hivyo, lakini sasa inajiumiza yeye yenyewe kwa kivuli chake yeye mwenyewe. Waliokuwepo wakatoka, je, mmekuja kureplace, mnacheza kama waliokuwepo? Ndio shida inayokuja ndani ya Yanga Afrika. Lakini kwa ujumla leo wameshapata ushindi. Na mahesabu ya kila bingwa, hakikisha kila mechi unashinda nyumbani upate point 9. And then baada ya hapo, na timu inawezekana isiwe nzuri, lakini mashindano yanavyozidi kuendelea mnazidi kuimprove mkiwa ndani kwenye mashindano. Kwa hiyo wajitahidi tu kama inawezekana washinde mechi hii walivyoshinda, washinde mechi hiyo nyingine na hiyo nyingine, iwe mara tatu ili wapate point 9. Nje akang'ang'ania na sare hata 9 hizo hizo, anaweza kupata nafasi ya pili akaenda robo finali.
Yanga wamekuonyesha nini baada ya kucheza na FAR Rabat? Na wakati kabla ilikuwa inachukuliwa, tumeona uchambuzi FAR Rabat wamezungumziwa sana. Yanga wamekuonyesha nini baada ya kuwatazama kwenye dakika hizi 90
Wameiga Simba kwa 100%. Hizi ndio mbinu ambazo Simba alikuwa anatumia zamani.
akiwa anacheza kimataifa?
Ndio zamani alikuwa anatumia mbinu kama hizo.
Yaani kwamba kwenye ligi unaiona timu ya kawaida wakifika kimataifa wanabadilika.
Na kunabadilika, ni mbinu nzuri. Yanga mimi ninachowafurahia wanapenda kuiga Simba kwenye mambo mazuri. Unaiga hivi na unapata maendeleo. Ni jambo sio mbaya.
Wameiga.
Ni mifumo. Ile ni mifumo ambayo Simba alikuwa anaitumia. Simba wametumia mifumo mingi sana.
Kwa hiyo zile kauli za kwamba Simba akifika kimataifa huwa ni timu nyingine, Yanga wamejiuliza, wameona kwani sisi haiwezekani.
Tunakwama wapi? Na wakaona sasa hapa tukishindana na huyu mkubwa hapa tutashindana naye.
Kwa hiyo ni kuiga tu.
Kwa hiyo mkubwa ni muache, mimi kaanzishe chaka langu. Ndio kaenda kuanzisha chaka lake ndio hilo.
Zanzibar.
Na yeye sasa hivi ana kijiwe chake. Sasa kwa hichi kijiwe nikaa na kaka mkubwa hapa, huyu kaka mkubwa ni mzoefu. Anaweza kaniminya hapa nisiende. Mara nyingi nimekaa naye hapa kaniumiza. Nini? Nimwache yeye ashakuwa mkubwa Afrika na mimi katengeneze kijiwe changu, chaka langu, and then baada ya hapo na mimi niweze kupambana. Sasa hivi sikachua, sasa hivi anapambana peke yake, anaweza, si kama hivi leo kashinda. Sasa kwa goli moja kila bingwa sio dogo. Pointi yani hapo ni pointi 3 zinahesabika. Sio mtoano huu. Kwa hiyo mechi nyingine akija tena akizulumu kama alivyodhulumu leo, pointi zinakuwa hizi 6. Akizulumu mechi nyingine tena 6.
Yanga kazuru
Ile goli si halali, refa angekubali pale ngoma moja moja.
goli la
La wale Waarabu la FAR Rabat lingekubalika ile goli moja moja. Na ingemwathiri Yanga mazima yani. Kwamba mechi mbili hata ukishinda.
mfano kama mechi ingesala.
Kwa sababu hata mechi nyingine ukishinda unaisha 7. Na mwenzako unakuta mechi zote kashinda nyumbani. Huendi. Wawili National akishinda nyumbani na wewe akishinda nyumbani zote. Huendi. Kwa hiyo yeye alichofanya nyumbani kwangu nimeamua kujinasibu. Hayo mengine tutajiona mbeleni. Kwa sababu mahesabu ya FAR Rabat nyumbani ukija uponi. Ngapi hizo? 9. National anasema ukija nyumbani uponi. Yanga naye kajinasibu mapema akasema 3 na acha Dar es Salaam. Mwisho wa siku tutajuana kwenye magoli, tutavuka kwenye magoli au itakuweje, lakini
Mchungaji, sikati kauli, tumalizie ili goli la Waarabu kwa utaratibu tu. Wewe umelitazamaje?
goli zuri. Haina dauti.
Lakini si ndio kwamba goli kweli kwamba goli linaingia wavuni, lakini baadaye huwa tu
Sasa tuangalie hivi, lazima tuseme kwamba ndio alisema ni offside.
kama nilivyosema kwamba tulitazame kwamba tumeshaona mara nyingi unaweza ukaingiza mpira wavuni ukaambia ni offside kama ambavyo imekuwa kwao.
Hapo kulikuwa na faul. Tukiangalia tu hivi bila hata kuwekwa ile rula, unaona kabisa hakuna offside. Na ikipigwa hivi katikati kusema kwamba kuna mtu labda aliminywa au alifanyweje, alidondoka, hakuna. Kwa nini unakata goli zuri?
Kwa hiyo kwenye uchambuzi wako wewe, goli la FAR Rabat ambalo limekataliwa kwamba wewe kwako ni goli la
Halali kabisa ile ilistahili Yanga iwe 1-1 leo. Lakini kwa sababu kuna utaifa na tuko Tanzania, basi Yanga ndo kavuka. Lakini kwa ujumla ni kwamba mechi ilihitaji iwe 1-1. Ndio ilikuwa haki bini haki. Dube akafunga goli zuri, huyu na jamaa naye akafunga goli zuri. Why leo ukatae goli la mwenzako la kuku nakubali? Basi kama ni nyumbani ndio design hiyo, na kama itafikia hatua kila mtu anashinda kwake. Ndio maana ukuta mechi nyingi zinaleta vurugu sana kwa kimataifa, hasa za klabu bingwa. Maana yeye amejiwekea nyumbani nishinde, afu mtu anasawazisha naye anakataa. Ndio ligi inapoleta shida hapo. Ndio maana mpira wetu wa Afrika unaonekana una mambo mengi, ndio hayo unayoyaona.
misongezi kitu.
Bwana, cha kuangalia hapa tuwasubirie hao wazoefu wa mechi zao kesho. Ndio tuwasubiria hao, ndio hawana doubt ya mechi zao.
Simba Sports.
Yeah. Yeye anaweza akapigwa hapa afa akaenda kumlipizia mtu kwao. Tuliona mechi na Raja Casablanca. Kapigwa 3 hapo kaenda Vipers kampiga nje ndani. Zile za kule akazileta huku, akangoesha na zile 3 akaenda robo finali. Hesabu tu. Klabu bingwa inahitaji hesabu tu. Sio maneno mengi.